Kwa mimi nawaomba viongozi wetu, hasa wale ndugu zangu na dada ambao wako kwa siasa, tushikane mkono, tuweke amani kwa nchi yetu. We have a fantastic country. Yaani kama kuna nchi katika Afrika hii Mungu amebariki zaidi kuliko nchi zingine, ni sisi wa Kenya. We have a wonderful country. Wonderful people. Where will you go? Unajua naambia watu kila wakati, wale watu wa kupanga watu kupigana sio wananchi wa kawaida wanapigana. Sasa nyinyi mbona hamjanipiga na nimeishi hapa Kajiado siku zote? Tunafanya kazi na nyinyi na hakuna mtu ananipiga. Nakuja hapa, mzee mwingine ananipea mbuzi, ananiambia wewe kijana, sasa umekuwa mtu wetu, wewe Ole Matiang'i, chukua hii mbuzi kula. Wakati General Kaiseri alikuwa hai, siku nyingine tumeenda na General Kaiseri kwa huyu mama. Sasa nikamuuliza General, hii chakula yote imepikiwa, tutakula tutamaliza hii chakula mwaka huu kweli? Akasema unajua sisi tunaishi namna hiyo, tunapenda watu wote, wewe kula uende. Tumekuja hapa tumekula pale. Mbona wananchi hawapigani? Mbona hatujapigana? Ni nyinyi watu wa siasa, Mheshimiwa Memusi na wengine, mnataka kuharibu nchi yetu, kuleta mambo ambayo hatutaki. Lakini sisi wananchi tutakubali hayo maneno kweli? Hatuwezi kukubali. Kama nyinyi mnataka kupigana, mwende mtafute room mwingine muingie mpigane huko nyinyi wenyewe. Msituletee hapa. Sababu sisi ni watu wa amani. Kajiado hii kwanza, Mheshimiwa Lenku namwambia kwamba yeye anaongoza Kenya ndogo akiwa gavana wa Kajiado, kwa sababu kila kabila iko Kajiado, ama namna gani? Kila mtu ako hapa Kajiado. Mbona hatujapigana hapo Ngong kwa market tupigane? Na makabila yote tuko hapo, tunafanya biashara, tunaendelea. Ngoja watu wengine waingie sasa na kiburi, waanze kutuambia sasa vile wao ndio wanajua dunia, waanze kutugawanya, sumu, kuweka sumu, kusema hawa sisi ni namna hii, wale wengine wako namna ile. Sasa sisi unajua wale ndio wametuletea shida, kugawanya watu, siasa ya sumu ambayo itaharibu nchi yetu. Ninawaomba wananchi, tafadhali tusikubali haya maneno kabisa, sababu hapo mbeleni wakati watu walijaribu maneno kama haya mwaka wa 2007 mliona ile shida tulipata. Mnataka turudi huko? Hapana, tuwezi kurudi hapo. Tuombe, tuendelee kuishi na mapenzi, tuendelee kuishi pamoja na tufanye kazi ile ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Machifu na manaibu wa machifu, mimi tuko na nyinyi, nitawashikilia na nyinyi munishikilie, tufanye kazi pamoja. Na kwanza sisi tuko na bahati kwa sababu tuko na rais ambaye anatupenda. Mheshimiwa Rais wetu kila wakati anafikiria mambo ya machifu na manaibu wa machifu. Sasa tumeanza kutoa allowances, sasa tumeanza kusaidiana tukienda mbele. Hata tunaangalia medical scheme ya chiefs na assistant chiefs kuhakikisha kwamba nao pia wakiwa wagonjwa wanashughulikiwa, ili sasa maslahi yenu pia tuyaangalie mkifanya kazi kutumikia wananchi. Nawaomba tafadhali tuendelee kuweka amani namna hii. Sasa.
Porojo kusemekana assembly ni ya tangatanga, hiyo mlijionea jinsi wakati kura imepigwa. So assembly yote wabunge 32 against 9 ni watu wa BBI. So hapa hatuna maneno mingi, hata kama kuna mfurutano wetu ndani sisi ya Jubilee, lakini hiyo mambo ya ndani ya nyumba moja ni rahisi kurekebisha. Tukidili na mambo ya nje huko, ndani ya nyumba tutarekebisha.
Unajua kuna wale wamekuwa wakizunguka zunguka hapa wakisema Wamaasai ni watangatanga, na walikuwa na haki wakipiga kifua. Hata ulisikia, uliona delegations zikienda pahali zilikuwa inaenda delegation ya kutoka hapa, kutoka Narok, kutoka Samburu, kutoka Laikipia, kutoka Baringo ya Wamasai. Kama Wamasai sio mbuzi ya kuwekwa kwa lori na kwenda kununuliwa. Na kubaliana na Ole Lenku kwamba Wamasai sio wajinga na hawanunuliwi. You can't buy a Masai. You can't bribe a Masai. A Masai is a proud person. Sisi tunataka tuongeleshwe na kiheshima, and we deserve and demand respect as a community. And we have no apologies to make at all. Nilisema hapa lingine kwamba watu ni makarani, alafu ikakuwa oh, umetukana fulani, umetukana fulani. Nani nilitukana? Nilisema heshimu rais. Heshimu rais because that seat is not vacant. Kajiado County Wamepitisha county assembly, wamepitisha BBI in record time. Tuwapigie makofi. Na ilikuwa inasemekana Kajiado ni tangatanga. Inasemekana Ole Lenku mkono mwingine mguu mwingine. Si imepita in record. Haya, ikasemekana itaanguka Narok. Manake gavana Tunai ni madawa dawa. Narok ilifanya nini? Na hiyo, oh, ngojea Samburu because Olololkulal ni madawa dawa. Ilipita nini? Na ikafanyika vile vile. So Wamasai wanajua na wako na msimamo. Tupitishe BBI, mnajua uzuri wake. Sasa bwana Memusi, Honorable Memusi, County Assembly wamemaliza kazi yao. Sasa jukumu ni sasa na wewe na wenzenu tunawaangalia na tunawapiga tarubini.
Hii handshake sasa iko na miaka 3. Let us all protect the handshake. Let us all protect the handshake. Tusione maneno yoyote ikiyumbayumba, kwa sababu hiyo handshake ikiyumbayumba, iko mtu atapata nafasi na hatutaki. Nchi hii inataka kuongozwa na watu ambao yale wanasema ndio wanafanya, sio waongo ambao watatembea kudanganya wananchi. Akienda nyuma anaenda kupora mali ya huyo mwananchi. Hao sio viongozi wa kupatiwa nafasi. CS sahii watoto wetu wamedanganywa. Unasikia kama mtu hajapata kazi anajiita jina fulani, na hajui huyu anajiita hiyo jina, yeye anatembea na chopa, analala kwa gondoro ya pesa. Lakini akikuja kwa vijana anataka kuambia niko pamoja na nyinyi. So mimi I want to just plead to all the leaders here. Let us protect the handshake ili huyo jamaa asipate nafasi. Si mnajua naongelea nani? Si mnajua? BBI tutaipitisha mapema. CS, umeona area hii yetu vile iko. This constituency is 5,209 square kilometers. Tukisikia consideration ya BBI ni mambo ya population, inatuweka baridi. Inatuweka baridi. Wakati tutapata constituencies 3, sababu tutapitisha hiyo BBI kama Kajiado County, ombi letu constituency hizi kubwa, sio mahali kuna watu wengi, hizi constituencies. Hii yangu kwanza nikikatiwa tu kwanza ikue 2, tumenyane watu wawili hapa hii area, hiyo ingine tutajulia mbele. Kwa hivyo kwa hayo.